Kweli kabisa, na mimi nakubaliana na wewe, lakini inahitaji kumaanisha tu katika maisha ya wokovu. Ukisema nimempokea Yesu, unatakiwa umaanishe na moyoni, lakini pia uyasimamie maamuzi yako ya kumpokea Yesu. Sio unasema tu nimempokea Yesu alafu hausimamii kile ulichokipokea. Maanake Yesu ana njia zake. Kwa hiyo hayo mnayoyapitia hata mimi niliyapitia sana. Nilikuwa na maovu mengi sana. Mimi nilikuwa mwizi, nilikuwa na tabia za kila namna. Nilikuwa muongo, nilikuwa mzinzi. Yaani uzinzi ndio Ay. Ilikuwa mwanamke akipita tu hivi, siwezi kutulia. Kuna siku mimi nilikuwa karanga za mama mmoja alikuwa anauza kwa sababu mwanamke alipita. Kwa hiyo nikaanza kugeuka. Nilivyogeuka namtazama yule mwanamke, si nikakuwa karanga. Baadaye nikasema huu utumwa unatokea wapi? Lakini nilivyompokea Yesu nikasema tamaa ya macho basi. Kwa hiyo mimi hata nikikutana na mwanamke sasa hivi sijui ana shape ya aina gani, siwezi kugeuka. Sigeuki, simwangalii.
Sawa sawa.
Kwa hicho ndicho kinachowatesa vijana wengi, tamaa ya macho. Kwa hiyo unaposema umeokoka unatakiwa kuishinda dhambi ya tamaa ya macho. Kwa sababu macho yanapoangalia, yakiangalia kitu yanaleta kwenye ufahamu. Yakileta kwenye ufahamu, ufahamu unaleta moyoni. Ikileta moyoni, moyoni kunafanyiwa mchakato, ndio kunaleta maamuzi ya kuanza kufuatilia hicho kitu. Hivyo hivyo huwezi kumtongoza mwanamke kama hujamuona kwanza. Lazima umuone kwanza, alafu useme yes, nimempenda.
Kwa hiyo mtumishi, unataka kuniambia mimi nikimtazama tu mwanamke tayari nimeshatenda dhambi?
Umekwisha zini naye zamani. Kwa kutazama tu umeshafanya uzinzi. Ukishatazama tu kwa kumtamani, umeshafanya uzinzi tayari. Neno linasema, sio mimi, nitakufunulia neno, utaona neno linasema. Tena Yesu mwenyewe ndo aliongea hicho kitu. Lakini kabla sijaenda kwenye neno, nataka nikukazie hiki kitu kwamba mimi unaoniona hivi sikuwa hivi. Mimi sasa hivi hapa nilipo naweza nikakaa na makahaba, nikakaa na kila aina ya waovu na hawanifanyi chochote.
Eh?
Nimeshavuka kwenye eneo hilo. Dhambi ya uzinzi, dhambi ya macho ilinitesa sana. Kama unasimamia ulichokiamua, ugumu wa kushinda dhambi ya uzinzi hakuna. Nimekuambia mlango mkubwa wa hiyo dhambi ni macho. Mi wanawake siwaangalii wakipita, mi naendelea na shughuli zangu.
Kabisa.
Salama salama, napita napishana naye, yeye anashika zake na mimi nashika zangu, naenda labda kanisani. Maana mimi sina mahali pa kwenda zaidi ya kanisani, nyumbani kwangu, kwenye maombi.
Wewe sasa ndo mtumishi wa kweli. Wewe ndo mtumishi wa kweli.
Mimi nina ukamilifu. Nimekamilika, yani Yesu amenikamilisha, yani niko strong. Sasa ngoja niwape uhakika unaotoka kwenye neno la Mungu. Kwa sababu sio maneno yangu, ni neno la Mungu mwenyewe. Kwenye kile kitabu cha Mathayo, kama siku, ni Mathayo sura ya 5 mstari wa 21. Roho Mtakatifu nisaidie. Yes. Mathayo sura ya 5 mstari wa 27, Biblia inasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Unaona? Kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Okay.
Kwa mmezini kwa macho kwa muda mrefu sana. Naweza nikakaa na makahaba wa kila namna, lakini siwezi kuwaangalia. Nimeshavuka kwenye hilo eneo. Hamna kahaba anaweza kunihangaisha mimi.
Swala gumu hilo, kana makaba afu yani.
Ugumu ni kwa wewe, lakini sio mimi. Yaani mimi niko mbali sana mtumishi, nimevuka. Ndio maana nawaambia kwamba Mungu, naona Bwana anaweza. Mungu anaweza vijana. Anaweza mambo mengi. Unaona? Na uumbaji ni kwamba, unaona Bwana? Nasema mguu. Lakini Yesu anaweza yote.
Sababu mtumishi anaondosha Biblia. Vipi mtumishi?
Nasema hivi. Nilichokuwa nasema.
Bwana. Rudi kwanza, rudi kwanza mtumishi. Rudi. Rudi kwanza.
Mtumishi amevuka mtumishi.
Huyu kavuka, Alipokuwa anatuambia kavuka, kavuka mto au
Nasema hivi. Hivi nilikuwa nasemaje?
Hapa hamna lolote nakwambia.
Kuna kitu nilikuwa
unyamtupu.
Unya mtupu hapa ndugu yangu.
na
Yaani hujakisimamia kile ambacho unachokisema.
Unya mtupu ili swala gumu sana.
Ni gumu, ni gumu. Ndio maana mimi nikamuuliza mwanzo, kweli unaweza ukakaa katikati ya makahaba ukapona? Kama hao watu wanaopita njia hivi wamekushtua. Swala hili gumu. Hata hapo ndio inatupa wasiwasi kwa watumishi wengine. Kama wewe tu unachozungumza hujakisimamia. Wapi na wapi mtumishi? Wapi na wapi mtumishi?
Amekwisha, amekwisha.
Kaisha! Kaisha! Haya, pata picha sisi tusingekuwepo. Tayari ameondoka nao.
Kabisa.
Ameondoka nao.
Yaani kabisa.
Mungu hazihakiwi.
Ah, kaisha huko.
Mungu hazihakiwi Mungu.
Ah, umekwisha mtumishi.
Mtumishi
Kama ulichokuwa unakisema hapa kwamba mtu akimtazama mwanamke tu keshafanya dhambi. Tayari ushafanya. Yaani hapo ulipo katubu.
Isije kuona.
Ni kutubu tu. Si kingine.
Mimi nimewafundisha. Mambo yanawezekana.
Inawezekana sasa wewe umetuambia kwamba unaweza ukakaa katikati ya makahaba na kisitokee kitu.
Amekwisha.
Kwani neno si nimewafundisha neno kwamba mambo yanawezekana.
Ehe. Inawezekanaje kama hapa tu umeyumba?
Baraka ipo. Unaona?
Ulikuwa unafundisha masuala ya baraka hapa?
Hamna lolote hapa nakwambia.
Kubarikiwa.
Uje mtupu hapa.
Baraka za Ibrahim zipo kwa kila mtu atakayemwamini Mungu.
Ah, mtumishi, unatakiwa usimamie kile ambacho unakisema.
Hey.
Wala hapa hamna lolote hapa.
Kile ambacho unatufundisha, kile ndo unatakiwa ukisimamie. Sasa hapa, hebu wewe hapa tu, hapa tu, hapa tu. Uko kanisani inakuwaje?
Kanisani
Kanisani inakuwaje?
watu wanampokea Yesu.
Wanampokea Yesu na wakati wewe mwenyewe hicho ulichokiongea hujakisimamia. Angalia Biblia yenyewe umeigeuza hii.
Hatari kabisa.
Umeigeuza. Hivi mtumishi, ushayumba. Hamna kitu.
Hatari kabisa.
Hamna kitu. Hapa hamna kitu.
Kwani kimetokea nini?
Kimetokea nini? Wewe hujaona kilichotokea? Wewe umetuambia ukimtazama mwanamke kwa ukimtamani mwanamke tu kwa kumtazama tayari umeshazini.
Baba huyu amevuka. Huyu amevuka.
Ulichokuwa unakifundisha hujakisimamia. Hamna kitu mtumishi.
Rudi, kaa chini baba.
Hamna kitu bwana.
Nyinyi kama Mungu hazihakiwi, mimi nimewafundisha neno.
Ah, wewe bwana.
Mungu hazihakiwi, kama hamtaki basi.
Wewe bwana wewe. Unatakiwa usimamie kile unachokisema. Sasa wewe dakika mbili tu umetoka kutufundisha hapa.
Bwana,
Mbili tu.
Hamna kitu hapa, hapa hamna kitu nakwambia.
Yaani ulichokuwa unakizungumza na kilichotokea sasa hivi ni tofauti ndugu yangu hapa.
kumpenda Mungu ni maamuzi.
Wewe bwana wewe hamna kitu hapa.
Na nimesema kumpenda Mungu
Wewe siwezi kukusikiliza wewe.
Rudi hapa, rudi hapa.
ni kupenda uumbaji wake.
Hakuna kitu kama hicho mama nani, hebu nipe mafuta hata nani. Ah, hiki hakuna kitu kama hicho bwana.
Kumpenda Mungu ni kupenda uumbaji wake. Kama muelewi hata uumbaji wa Mungu, basi mimi naenda kuwahubiria watu wengine.
Ah, wewe bwana. Kahubirie bwana. Wewe mimi siwezi kukusikiliza wewe.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.